Nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tunaona hapa anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekuheshimu na kukupenda. Mungu anasema kwamba anatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Saa hii Mungu haongei habari ya kukupa pesa, haongelei habari ya kukupa sijui magari, sijui kitu fulani. Hapana. Mungu akikuheshimu, Mungu akikupenda, na ukiwa na thamani mbele za Mungu, kitu cha kwanza ambacho Mungu anatoa kwako ni watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kufahamu kwamba watu ni rasilimali kubwa sana katika kukufanikisha, iwe huduma, iwe katika swala zima la ndoa, swala zima, yani katika kila nyanja ya maisha yako unahitaji nini? Watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunazungumzia nguvu ya watu katika kukufanikisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo thamani yako ikipanda mbele za Mungu, Mungu anatoa watu kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Sasa sitaki kuzungumzia habari ya thamani, kupandisha hiyo thamani kwa Mungu. Nataka kuzungumzia nguvu ya watu. Bwana asifiwe sana. Yaani hata uwe mchungaji wa namna gani, kama hakuna watu hamna kitu. Bwana asifiwe sana. Hata uwe unahubiri moto unashuka kutoka mbinguni, kama hakuna watu hamna kitu. Bwana asifiwe sana. Hata uwe daktari bingwa kiasi gani, kama hakuna wagonjwa, wewe kazi yako ni bure. Bwana asifiwe sana. Kwa kwenye kila kitu ambacho Mungu amekupa kufanya, au kwenye kila kitu ambacho unaona hicho Mungu amekupa kufanya, unahitaji nini? Watu. Sio pesa, sio magari, sio nyumba, ni watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo na ninapozungumzia watu, sizungumzii watu kama watu, nazungumzia watu sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa Ibilisi kwanza akitaka kuingia kwa maisha yako, anachofanya anakuletea watu ambao sio sahihi. Bwana asifiwe sana. Na vivyo hivyo Mungu naye akitaka kukuingia katika maisha yako anatumia nini? Watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sisi sote hapa, iwe kwa upande wa mema au mabaya, tunayapata au tunayapokea kupitia nini? Watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na watu sahihi ni sawasawa na mafanikio sahihi. Mafanikio kwenye huduma, mafanikio kwenye biashara, mafanikio kwenye ndoa, mafanikio kwenye uchumi, kwenye kazi ni kuwa na watu sahihi. Lakini pia ukiwa na watu ambao sio sahihi, maana utapata mafanikio ambayo sio sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo rasilimali ya kwanza ambayo Mungu anaachilia kwetu, akitaka kukubariki, akitaka kukuinua, akitaka upige hatua kutoka sehemu moja, iwe kihuduma, iwe kiuchumi, kikazi, hivyo anatumia nini? Watu. Sasa watu hao hawa wanaweza kuwa wateja wako. Watu hao hawa wakawa washirika wako. Watu hao hawa kwa mwalimu ni wanafunzi. Watu hao hawa inaweza kuwa taasisi, sababu taasisi inaundwa na watu. Bwana asifiwe sana. Maana nyuma ya taasisi kuna watu. Bwana asifiwe sana. Leo hii mimi nimeingia hapa kanisani ili taasisi, lakini taasisi hii nyuma yake kuna nani? Kuna watu. Bwana asifiwe sana. Au kuna mtu ambaye alipata haya maono akaamua kuanzisha. Bwana asifiwe sana. Kwa kwenye kila kitu ambacho Mungu anakupeleka hatua moja au nyingine, unahitaji watu. Bwana asifiwe sana. Mithali 14:28. Mithali 14:28. Mithali 14:28. Anasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Bwana asifiwe sana. Mithali 24, Mithali 14:28. Anasema kwamba utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani watu wana nguvu kubwa ya kukufikisha pale ambapo unataka kufika. Bwana asifiwe sana.
Hii ni sheria ya kibiblia kabisa. Mungu akikuheshimu, akikuthamini, akikupenda, kitu cha kwanza ambacho ataachilia kwako ni watu. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu unaishi nao vipi? Hiyo itadetermine kufeli kwako au kutokufeli kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba kidogo tuelewane. Haimaanishi kwamba tunaishi kwa kutegemea watu. Tunasema kwamba amelaaniwa mtu yule nani? Mwanadamu. Ila Mungu ukimuomba, Mungu anatoa watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuomba kwanza Mungu and then Mungu anatoa watu kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba tunakaa na akili zetu, mawazo yetu kumtegemea mwanadamu. Hapana. Tunamtegemea Mungu, lakini Mungu hawezi kushuka tu hivyo pa. No. Mungu anatumia nini? Watu. Anaweza akawa rafiki, akawa mume, akawa mchungaji, akawa mfanyakazi mwenzako, akawa mwimbaji mwenzako, akawa kiongozi wa kwaya, hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Nimependa ushuhuda wa nani? Wa nani? Kefa. Sasa kaja hapa kutana na Bwana Nyange, ukaenda studio. Bwana asifiwe sana. Ukaenda kuimba. Maanake kufanikiwa kwa Kefa kurekodi nyimbo nyingine ambayo ilikuwa ipo nje, yani ilikuwa hata wazi, ilikuwa inataka mtu. Bwana asifiwe sana. Na mtu ni nani? Bwana Ima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Kefa angekuja hapa angeishi vibaya na Bwana Nyange, wangekuwa hawaelewani. Mwisho siku asingeweza kwenda kurekodi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu asingempigisha hatua. Maana hapa kapiga hatua ya nyimbo ambazo alikuwa nazo sasa zimeongezeka. Kupitia nani? Kupitia nani? Mungu alimtumia nani? Ima. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba tuangalie mambo ya msingi, mambo muhimu ya kuzingatia ninapozungumzia watu. Mambo muhimu ya kuzingatia ninapozungumzia watu. Inamaanisha nini? Jambo la kwanza, namna unavyoishi na watu sasa ndiyo itaamua mafanikio yako ya kesho. Yaani namna unavyoishi na watu leo hii au sasa hivi ndio itadetermine umbali wako kufika kesho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiishi na watu kama watu, ishi na watu kama unawekeza. Bwana asifiwe sana. Msifungue kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Samueli wa kwanza 22 moja inasema kwamba ili pointi ya kwanza kwamba namna unavyoishi na watu sasa au leo ndio itaamua mafanikio yako ya kesho. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza 22 1 2. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Mstari wa pili. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Bwana asifiwe sana. Hii habari ya Daudi kila mmoja anaifahamu, tumesoma tangu tuko Sunday school watoto wadogo. Daudi alipakwa mafuta akiwa na miaka 17. Lakini amekuja kuwa mfalme wa Israeli akiwa na miaka 30. Bwana asifiwe sana. Sasa muda huu Daudi ana vita na Sauli. Anamsaka huku na huku, huku na huku. Daudi anaamua kukimbia. Yuko na mafuta yake kichwani kwamba huyu ni mfalme. Lakini mambo yamekuwa sivyo, anaamua kukimbia kwenda kujificha kwenye mapango. Can you imagine mfalme ambaye Mungu kapaka mafuta anakwenda kujificha kwenye mapango? Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, hali ya dhiki, kila mtu alikuwa katika deni, na watu wote wenye uchungu wa mioyo wakakusanyika kwake. Kwa saa hii Daudi alikwenda kule kwenye mapango ya Adulamu, watu wenye dhiki, wenye madeni, wenye uchungu wa moyo, yaani watu ambao walikuwa hopeless, hawana matumaini kwa wakati huo, wakampata nani? Daudi. Kwa kipindi hicho Daudi alifuatwa na watu 400 ambao walikuwa hawana title yoyote, hawana fedha, wana madeni tu, wana dhiki, yaani ukiwaangalia hivi hawafai. Lakini baada ya muda Daudi watu hawa hawa wakamfanya kuwa mfalme wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Napenda hapa sio kwamba naye akawa jemedari wao. Kwa hiyo walimfuata ili awaongoze.
Daudi akakubali kuwa jemedari wa hao watu, japokuwa hawana fedha, japokuwa hawana vitu, wana dhiki, wana uchungu, wana madeni, wana wagonjwa, wana mapeni, kila shida. Daudi akakubali kuwa na hao watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi alikubali kuinvest, japokuwa watu hawana kitu, alikubali kuwekeza kwa hao watu 400 ambao walikuwa hopeless kabisa. Yaani hana mia, hana chochote. Yaani ukimwangalia atanipa nini huyu mimi? Lakini baada ya muda Daudi hao watu huko mbeleni wakajenga jeshi, jeshi likapigana vita, wakawa wakubwa. Hawa watu wakafanya Daudi akawa mfalme. Kwa safari ya Daudi kuwa mfalme alianza na watu 400 ambao walikuwa hopeless kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi angedharau hawa watu 400, sijui ingekuwaje, sijui ingekuwaje. Lakini sababu alikubali kukaa nao, akainvest kwao, wakaenda kote huko na huko akiwa nao. Lakini baada ya muda wakafikiria, wakawa jeshi kubwa, wakazaliana, kupigana pigana huko. Mwisho siku Daudi akawa mtu mkubwa na kuogopewa sana, mwisho siku mpaka akamfanya kuwa mfalme. Lakini kwa nini? Alikubali kuishi na watu vizuri. Maana aliishi nao kama vile anawekeza. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati mwingine Mungu anaweza kumleta mtu kwako asiwe vile ambavyo unataka awe. Bwana asifiwe sana. Yaani akamleta mtu kama sasa Mungu wangu, huyu naye sasa utaenda naye wapi? Yaani 0 0 0. Nakwambia hivi, haujui kesho yake itakuwaje. Bwana asifiwe sana. Labda mtu huyo ndio amebeba hatima yako. Bwana asifiwe sana. Kama vile Daudi hatima ya kuwa mfalme ilianzia kwa watu hao wenziki sana. Bwana asifiwe sana. Yamkini watu ambao unakutana nao ukasema hawa hamna kunisaidia, iwe kanisani, iwe kwenye huduma, iwe nyumbani. Sasa atanipa nini huyu mtu? Atanipa kitu gani? Lakini baada ya muda Daudi hakujuta kuwa na watu hawa. Walijenga bonge la jeshi ambalo watu walikuwa wanaogopa kwamba kuna jeshi la Daudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujifunze wapendwa, tuishi na watu kwa kuwekeza. Bwana asifiwe sana. Sababu Mungu akitaka kuinua Daudi asingekuwa mfalme bila hawa watu kuanza na ulikuwa na msingi wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuishi na watu kama tunafanyaje? Tunawekeza. Jambo la pili. Jambo la pili. Kila mtu anahitaji mtu sahihi ili afanikiwe. Kila mtu ufanikiwe kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye biashara, kwenye kila ambacho unakifanya unahitaji mtu sahihi. Sio mtu tu, ni mtu sahihi. Sema kwamba Ibilisi anataka kukuharibu, anatumia watu ambao sio sahihi. Hao wanakufanya usifanikiwe. Lakini ukiwa na watu sahihi utapiga hatua. Kwa hiyo hatua yako inategemea upo na watu wa aina gani. Ukiwa na watu sahihi, maana utapiga hatua sahihi. Ukiwa na watu ambao sio sahihi, utapiga hatua ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kila mtu anahitaji mtu sahihi ili afanikiwe. Bwana asifiwe sana. Uwe mwanafunzi, uwe mwalimu, uwe mfanyabiashara, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe rais wa Tanzania, unahitaji watu nini? Sahihi. Tufungue kitabu cha Nehemia. Nehemia 1:2. Nehemia 1:2. Nehemia 2:2. Nehemia 2:1-2. Nehemia sura ya 2, sura ya pili. Nehemia sura ya pili, mstari wa kwanza na wa pili. Anasema kwamba ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami ni mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Mstari wa pili. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Saa hii Nehemia akapata habari. Tulisoma hapa kitabu cha Nehemia, tumekichambua vizuri kabisa kwamba bwana, huko mji wa kwao umebomolewa, haufai. Mungu akaweka mzigo wa Nehemia. Maana assignment ya Nehemia ilikuwa ni kujenga kuta za Yerusalemu kwa sababu zilibomoka. Bwana asifiwe sana. Maana hii ilikuwa ni kazi maalum kutoka kwa Mungu. Aliweka mzigo ndani ya Nehemia. Bwana asifiwe sana. Na Nehemia alikuwa huko kwa mfalme Artashasta. Lakini Nehemia asingeweza kufanikiwa kujenga ule mfalme pasipokuwa mkono wa mfalme kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Haijalishi una mafuta kiasi gani, haijalishi unajua kuimba kiasi gani, haijalishi una uzoefu na hiyo kazi kiasi gani, haijalishi una uzoefu na hiyo biashara kiasi gani, lakini nakwambia hivi, ili ufanikiwe Unahitaji mtu sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hata kama Mungu amekupaka mafuta leo, bwana wewe ni askofu hivyo au wewe ni mchungaji, wewe, lakini ili ufanikiwe unahitaji mtu nini? Mtu sahihi. Kwa Nehemia alimhitaji mfalme Artashasta ambaye alikuwa ni mtu sahihi. Akampa resources kwamba kuna hivi, kuna miti hivi, nitampa walinzi wakupeleke. Bwana asifiwe sana. Kwa pamoja na yote ambayo Mungu ametupatia ili yaweze kufanyika katika hali ya kimwili, kama ni maono, kama ni ndoto hizo, kama mambo yote, ili yaweze kuthibitika, unahitaji nini? Watu sahihi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunafahamu habari ya Daudi na Jonathan. Samueli wa kwanza hiyo hiyo 18 1 mpaka 5. Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema kwamba ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho lake alikuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu na pamoja na machoni pa watumishi wa Sauli. Kwa hapa Yonathani ni mtoto wa Sauli. Kuna namna Yonathani alisaidia sana Daudi kufika alipofika. Maana kuna saa Sauli alitaka kumuua Daudi, lakini mtoto wa Sauli alimpenda sana Yonathani. Mtoto wa Daudi ambaye Yonathani alimpenda sana Daudi. Kwa hiyo akawa anamwambia, baba yangu leo kuna 1 2 3, fanya hivi, hivi na hivi, fanya hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa ile ilikuwa ni mtu sahihi ambaye Mungu alikuwa kampa nani? Kampa Daudi ili kufikia hatima yake. Sasa watu hawa wana uwezo wasiwe kwako miaka yote, kwamba umekuwa tu mpaka unazeeka. Hapana. Kuna watu wapo kwako kwa miaka miwili tu, au mwezi mmoja, au wiki moja, au miaka mitatu. Huyu Daudi na Jonathan hawakuwa wote muda wote, hapana. Lakini kwa muda mfupi ambao Jonathan alikuwa na Daudi, Daudi alipiga hatua, na Ibilisi alipotaka kumzuia kupita Sauli, Mungu alimsaidia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ili ufanikiwe kufikia malengo, ndoto, maono, unahitaji mtu sahihi kama vile Daudi alivyompata Jonathan. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ila haitoshi. Angalia Musa na Haruni. Musa na Haruni. Kutoka 4:27. Kutoka 4:27. Anasema kwamba Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu akambusu. Saa hii Musa ametoka kusema na Mungu huko. Mungu ampa mambo kibao, maagizo mengi. Bwana, nakupa kazi ya kuwatoa watu nchi ya utumwa. Musa alipewa kazi hiyo. Lakini kazi hii Musa peke yake alikuwa kuifanya. Mungu akamletea Haruni. Bwana asifiwe sana. Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu akambusu. Kwa ilikuwa haijalishi kwamba Musa ana mafuta kiasi gani, au Musa amesema na Mungu face to face kwamba Mungu hivi na yeye, lakini isingeweza kufanikiwa bila Musa kupata watu sahihi ambao ni kina Haruni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi una mtaji kiasi gani, haijalishi una elimu kiasi gani, haijalishi una upako kiasi gani, haijalishi unaomba masaa mangapi, haijalishi unafanya kwa kiwango gani, lakini ili kupiga hatua unataka mtu nani? Sahihi. Na mtu huyu anayekuletea nani? Ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa umekuwa thamani sana machoni kwangu, nami nimekuheshimu, nimekupenda, nitatoa watu. Bwana asifiwe sana. Hazungumzii fedha wala hazungumzii malaika, watu. Kwa tujifunze kuishi na watu vizuri. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tumekosa baraka zetu kwa kuishi na watu vibaya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Tukapishana gari la mshahara. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kila unachokihitaji ili ufanikiwe, yuko mtu nyuma yake. Yaani kila ambacho unakihitaji ili ufanikiwe, Nyuma yako kuna mtu. Kama ni kazi, maana nyuma kuna bosi ambaye anakuajiri. Kama ni mfano, kuna mtu huko nyuma. Kama ni huduma, kuna mtu nyuma, labda mchungaji au ambaye anakuongoza. Kama nini, kuna mtu huko nyuma. Kwa angalia una shauku yako ni nini? Lakini jua kwamba nyuma ya hiyo shauku kuna mtu. Kwa ili ufikie hizo malengo, lazima uishi na huyo mtu vizuri, akusaidie kufika pale unapotaka kufika. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Kila mtu ambaye Mungu anamleta kwenye maisha yako anacho kitu cha kukufaa. Kila mtu ambaye Mungu anamleta, sio shetani, Mungu ambaye anamleta kwenye maisha yako anacho kitu cha kukufaa, hata kama kwa wakati huo wewe ukioni. Bwana asifiwe sana. Yaani kila mtu ambaye Mungu anakuletea, uwe na uhakika kipo kitu ndani yake cha kukufaa wewe, au ipo hatua ambayo atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Haijalishi wakati huo uoni. Tunasoma habari za Daudi, watu wa dhiki wale, madeni, kwamba hawa watu watawezaje kunifanya mimi kuwa mfalme? Kwa kipindi kile haikuwa hawaonekani kwamba hawa watu wanaweza kumsaidia Daudi. Kwa kila mtu ambaye Mungu anakuletea kwako, unamjua umjui, ana kitu cha kukufaa. Mdogo mkubwa, mzee sio mzee, ameokoka hajaokoka, anacho kitu. As long as Mungu amleta kwako, ishi naye vizuri. Bwana asifiwe sana. Ruthu, kitabu cha Ruthu, Ruthu sura ya kwanza 11-13. Ruthu sura ya kwanza 11-13. Anasema, naye Naomi akasema, enyi wanangu mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? 12. Enyi wanangu mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. 13. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima, mngejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Hii habari ya mtu anaitwa Naomi. Naomi alikuwa ameolewa na mtu mmoja, Abimeleki. Abimeleki. Kukatokea njaa, wakaama kwenda nchi ya Moabu. Kwenda kule, mambo yabadilika. Akafa Abimeleki. Alikuwa watu wawili, Maloni na Kilioni, wakafa. Ila watoto wake walikuwa wameoa, alikuwa na Ruth pamoja na Orpa. Kwa hiyo sana namna hii mama alienda nchi ya Moabu akiwa na mume wake na watoto wawili. Lakini mume amefariki na watoto wamefariki, kabaki na wake watoto zake. Sasa hii anakiri kwamba mkono wa Bwana umetoka kwangu. Kwa hiyo anarudi nchi yake ikiwa na huzuni, ni majonzi makubwa sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu ni wajane na bado ni wasichana, ni mabinti ambao wanataka kuolewa. Hawa watu wakawa wanaforce kung'ang'ania na nani? Na huyu Naomi. Naomi anaelezea kwamba jamani, haiwezekani mimi nishakuwa mzee jamani. Yaani hata sema nizae leo. Watu waje kuoa wao itakuwa lini? Kwa hiyo anawaambia kwamba sina cha kuwafaa kwa sasa. Wanangu wamefariki. Nyie bakini huku muolewe. Bwana asifiwe sana. Lakini Orpa akaamua kubaki. Bwana akalia pale, akambusu akabaki. Ila Ruthu akang'ang'ania. Maana alikuwa haoni kama hapa kuna matumaini tena. Lakini Ruthu akaamua kuambatana na Naomi. Hata kama akawa mzee, hata kama hana watoto wengine wa kunisaidia, hata kama si, hapana, mimi nitaambatana na Naomi. Bwana asifiwe sana. Baadaye mama akabadilika. Kwenda kule alikotoka, ndugu yao anaitwa Boaz, mtu mwenye mali sana, mwenye uwezo mkubwa. Akamuoa nani? Akamuoa Ruthu. Baadaye sana. Bwana asifiwe sana. Kwa Ruthu akawa anafurahi kwamba hivi ningebaki kule na Orpa nisingempata Boaz. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi kile Boaz alikuwa haonekani, lakini nyuma ya Naomi kulikuwa na Boaz. Bwana asifiwe sana. Leo hii naweza nikamchukulia Tony kawaida, una Tony bwana, Tony bwana, Tony bwana, nani Tony Sababu sinamjua Tony. Lakini siwezi jua nyuma ya Tony ana nani ambaye anamjua. Na mtu huyo akanifaa sana, iwe katika huduma, Biashara au hivyo kazi hivyo. Kwa sasa hivi sioni kitu. Sijui Stone bwana namjua Tony kuna kitu gani mimi? Au sifani bwana na kitu gani? Lakini kumbe nyuma ya Tony kuna mtu ambaye namhitaji. Bwana asifiwe sana. Nasikia kuongea hii. Outreach yangu ya kwanza kabisa mimi kuanza kuhubiri nje ya kanisa letu kulikuwa na sali, ilikuja kwa namna ambayo sikutegemea. Nilikuwa tuna preach hivi kanisani kama hivi, hey, naongea hivi hivi na hivi na hivi. Sasa siku moja na ndugu ambaye tupale pale kanisani. Alikuwa mtu ambaye yani nikimwangalia hivi kama vile yani cha kunifaa hana, nimemzidi kila kitu. Umri, yani kila kitu nimemzidi, yani kila kitu nimemzidi. Yani yule ile. Basi tumeishi nao hivyo. Huyu mtu bwana walikuwa wana mahafali ya CASFETA. CASFETA hiyo ni ya Ubungo yote, Ubungo yote hii, yote Ubungo yote, mahafali sehemu moja. Sasa huyu alikuwa ni mmoja wa wanakamati wa hao watu wa mahafali ya CASFETA. Sasa siku hiyo wakawa wameandaa kila kitu kwamba tarehe fulani mahafali na tutakuwa na mchungaji fulani aje kuhubiri, sababu ni mahafali ya dini, kwa hiyo nenda kidini dini kuhubiri, kuombea wanafunzi hivyo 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 hivyo. Basi mimi sina habari sana lile. Basi tukaenda tukaenda tukaenda. Sasa imefika kwamba kesho ndio tarehe ya mahafali, yule mchungaji akapata msiba kwamba atakiwa aondoke aende Kenya. Sasa kesho ndio siku ya event yenyewe. Na hapa haiwezi kuendelea ili ibada mpaka pale mhubiri ambaye ataweza kuhubiri na kuombea watu. Kwa kila kupigia mtu simu fulani, bwana siwezi. Si pastor fulani, bwana mimi nimechelewa sana. Kesho na ratiba sio ya kwenda sehemu fulani. Pastor fulani na ratiba fulani, mtu fulani. Sasa jamaa akawa amekaa sasa anawaza kwamba nitampata nani? Yeye alikuwa mmoja wa wenyekiti. Akafikiria sasa kuna Geradi. Yule mimi hata sielewi kitu yani kwa sababu kuna mtu anaitwa Geradi anaweza akawafaa. Basi mimi sina habari, nimekaa zangu tu nyumbani, simu inaita bwana. Bwana, vipi bwana? Kwema kwema, sawa sawa. Bwana kesho bwana kuna sasa sababu alikuwa anifahamu. Ili akaogopa nisije nikataaruki sana, akanificha kwamba tuna ibada ya wanafunzi kesho. Naomba uje kuhubiri na uombee wanafunzi. Akasema wanafunzi tu, hamna shida, si wanafunzi ni kitu, si wanafunzi tu. Basi najua ashukuru Mungu siku hizi kidogo ninaweza hata kuandaa mahubiri msaada wa mchungaji Peter hapa. Na nilikuwa ni ile ukishika mstari mmoja unakamata huu unawaza nini juu ya Bwana, imeisha hiyo. Yaani unalipata mwanzo mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu nikakaa hapa nikasema okay, wanafunzi tu, hao sio ndugu zangu tu mimi. Nikapata ujumbe usiku ule, asubuhi, hamna shida. Poa poa. Kweli bwana saa fulani saa 4 kamili wewe sehemu fulani. Nikamwambia sawa nitakuja. Nitakuja. Jamaa alitani nikimwambia uhalisia kwamba huku kuna watu gani, anaweza kaogopa huyu. Kwa hiyo kama kulipita pita tu. Basi bwana. Ndio kafika bwana. Hey, nafika na matukio. Unajua graduation shule zote za private, za government zote, O level hadi form 4 wote wanafanya mahafali. Can you imagine? Huku Ubungo kote kwenda mpaka Kibamba huko. Alafu wapo na wazazi wao. So watu wanafunzi kama wanafunzi wako na wazazi wao wazee kabisa, wamepaki magari pale, wako na ndugu zao, wako na nakumbuka hao wazee hao watu wana ndugu zao wengine ni wachungaji, ni maaskofu huko. Nafika pale mzee nikasema, bwana karibu bwana. Nachukua napelekwa mbele hapa. Nikasema Mungu wangu wewe. Yaani nimejiandaa kwenda kuongea na wanafunzi, si wanafunzi tu. Natoa tu experience yangu bwana, mimi nimesoma hivi na hivi, hivi na hivi nimaliza. Yaani nikikaa, yaani ile kanisa limejaa. Nje kumejaa. Sio mahafali bwana. Mtu ana mjomba, ana baba, ana shangazi, ana rafiki yake, ana mwalika. Nasema Mungu, unajua nilikuwa nakaa sasa Mungu wangu, leo nitafanya kitu gani? Yaani nikiangalia zile sura za watu kwamba huyu mbona hakuniambia mapema? Yaani naanza kulaumu. Angeniambia ni watu mimi ningekataa hii kazi bwana. Sasa yaani nikajaribu kwani nikasema okay, anyway. Nitaongea nataka kuongea. Basi mtu amefika pale. Sasa bwana, haya sasa bwana, wakati huu aje mchungaji atoe neno pia waombee. Hao jamaa sasa si msimi anifahamu. Mwambie ni sababu alipanga aje ni mchungaji kuhubiri. Aje mchungaji atoe neno na aombee watu. Sasa Mungu, mimi hata sio shemasi wa kanisani, hata si yani. Akasema okay, sawa. Namshukuru Mungu sana. Nilihubiri kile ambacho Mungu alinipa. Yaani Mungu sasa, unajua kuna wakati mwingine Mungu kama anakufundisha. Yaani nenda pale nikiwa sina cha kwangu.
Unajua nilikuwa nimeandaa mambo yangu hapa, hawa si wanafunzi, taongea nao hivi hivi hivi. Sasa pale mtu ambao ushasoma, wamemaliza nini, wana masters kwa nini? Utaambia nini wewe? Kwa hiyo nimeenda pale kwa Mungu sasa nafuta vyote ambavyo nilikuwa navyo akilini. Naingia pale mimi kabisa, kipi cha kusema? Kama ni mimi niseme bwana mbarikiwe, it's okay. Yaani nafuta vitu vyote, naenda pale mimi kama mimi. Namshukuru Mungu sana. Mungu aminifu. Nikahubiri pale, nikawaombea pale, nikahubiri. Yaani huwezi amini. Baada ya hapo wanafuata, huduma yako iko wapi? Naambia iko huko sehemu fulani hivi. Mchungaji, ongea. Yaani nikawa siamini kwamba yaani waliniheshimu kama vile mchungaji. Na Mungu alinisaidia kweli. Nikafanya vizuri. Mpaka leo kuna watu nimewapata pale. Walikuwa ni wachungaji. Walikuwa marafiki zangu sasa hivi. Bwana hivi bwana, hivi na hivi bwana. Bwana mimi sio mchungaji bwana. Mimi raia kama raia wengine. Hiyo tu ilitokea bahati ilitokea. Lakini nilikutana na watu ambao leo hii wamenisaidia kiroho, kihuduma, hivyo. Yaani kuna watu ambao wanasema, na fulani bwana, na fulani bwana, na Victor, na fulani. Na wale watoto mpaka leo wengine wameenda sasa hivi wako vyuo huko. Bado ni namba zangu wanazo bwana. Bwana bro vipi bwana? Bro bwana na mahafali yangu njoo bwana, unajua zile maombi yako bwana fanya kazi. Lele. Kwa hiyo ni nasema kwa hiyo tangu pale nikakutana na watu wengi. Ndio mara ya kwanza mimi kuonana kuongea na watu wengi wamejaa. Nikasema sasa kama sasa huwa najiuliza kama niliweza kuongea na umati ule mkubwa, basi siwezi kuongea na yaani sitashindwa kuongea na watu wengine wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ilinisaidia. Japo yule mtu alikuwa ni mdogo wangu tu, yaani ni dogo, ni mdogo, lakini hakuweza kunifaa sababu mimi nilikuwa nakaa namfundisha bwana hivi na hivi, hivi na hivi. Yaani hakuweza kunifaa mimi. Lakini nyuma yake kulikuwa na watu wengi ambao leo najivunia kuwa nao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi huyo mtu anaonekanaje. Bwana asifiwe sana. Haijalishi unamuonaje. Yamkini kweli hicho ambacho anakitaka wewe hauna. Mimi nataka kazi. Tony anaweza mimi kazi. Bwana Tony lazima. Tony rafiki yangu jamani, rafiki yangu. Kwa hiyo nimemzoea sana. Kwa mfano Tony rafiki yangu sana. Kwa hiyo sio vibaya. Namtolea mfano Tony ni rafiki yangu. Tony anaweza mimi wa kuniajiri. Uwezo huo Tony hana. Lakini you never know kwamba nyuma ya Tony na mtu ambaye anamjua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiishi naye vizuri huyu utafaidika na mtu wa huko nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habari ya Yusufu, muona Yusufu yupo gerezani pale. Yupo gerezani pale Yusufu akaletewa wafungwa ambao ni mwokaji wa mfalme na mshuji wa mfalme. Ile ni Mwanzo 45 mpaka 8. Yusufu alikuwa ni kiongozi wa gereza pale. Alikuwa ndio nyampala pale gereza. Wale watu waja pale walikuwa wana shida kwamba bwana usiku tumeota ndoto. Tena hizi ndoto hatujui maana yake nini. Lakini Yusufu akaamua tu kuwatafsiria ndoto zao. Walikuwa wafungwa wenzake, yaani wote tupo gerezani hapa. Sijui mimi natoka lini, sijui wewe unatoka lini. Ila wewe umenikuta. Kwa hiyo na mimi kama mimi nitatoka kabla yako wewe. Sababu umenikuta, kwa hiyo nitatoka kabla yako wewe. Lakini kumbe wale watu walikuwa ni watu wa mfalme. Baada ya Yusufu kuota nao, kuambia nao masuala ya ndoto, wakaelewa hivyo ni kazi inatokea. Hao watu wakamsahau Yusufu. Baadaye hao watu ndio wakamintroduce Yusufu kwa mfalme. Kwa walikuwa hawana kitu cha kumsaidia Yusufu kama wafungwa, lakini walikuwa na mtu ambaye aliweza kumsaidia Yusufu kwa PM wa Misri. Bwana asifiwe sana. Kwa hawakuwa nacho, walikuwa na uwezo, lakini nyuma yao kulikuwa kuna mfalme ambaye alikuwa na uwezo wa kumupgrade huyu nani? Yusufu. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne. Hili la msingi sana muzingatie. Jambo la nne la msingi muzingatie. Kila mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anakuletea kwako ana hatua ya mafanikio yako. Kila mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anakukutanisha naye au anakuletea kwako ana hatua iwe ya kiroho, iwe ya maisha yako. Lakini hauwezi kupokea kama hautaishi naye vizuri. Sasa mtumishi wa Mungu anaweza akawa mchungaji wako au akawa ni mtumishi mwingine toka kanisa lingine huko, au akawa ni mtumishi ambaye, lakini as long as ni mtumishi wa Mungu, amini kwamba ameletwa na Mungu, ana kitu cha kukupush wewe kwenda hatua moja zaidi. Yaani kila mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anakuletea kwako, awe mchungaji wa kanisa lako, Awe mchungaji kanisa lingine, lakini huyu mtu kama ni mtumishi wa Mungu, huo na hakika anacho kitu cha kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini not but hauwezi ukafaidika na kile kitu kama hautaishi naye vizuri. Bwana asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza 17:9-10. Wafalme wa Kwanza 17:9-10. Wafalme wa Kwanza 17:9-10. Anasema hivi, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika mlangoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Mungu anampelekea mjane mtumishi wa Mungu ambaye nani? Eliya. Bwana asifiwe sana. Kama vile Mungu anavyotuletea sisi watumishi wa Mungu. Awe mchungaji, askofu au awe tu mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nafikiria kwamba je, huyu mama kulikuwa kuna njaa kipindi kile kwa Sarepta. Alikuwa anaunga kidogo tu apike ili afe na huyu mtoto wake. What if huyu mama asingempokea Eliya? Naamini ile njaa ingemuua. Sababu ule unga usingeongezeka. Lakini sababu alimpokea yule Eliya, japo kila upande, sasa akampokea yule mtumishi wa Mungu, ule unga haukupungua na wakaishi maisha siku zote. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Sababu alimpokea mtumishi wa Mungu na akaishi naye vizuri, akamhudumia ipasavyo. Mungu akamuongeza yule mama kwa mtumishi wa Mungu. Sasa jiulize, watumishi wa Mungu ngapi ambao wamekuja kwako afu kawachukulia poa? Yamkini kumbe kulikuwa na hatua ya kukusaidia. Anaweza akaja kwako sio vile ambavyo wewe unataka awe. Ah, haleluya. Ukijua sasa nikutana na mchungaji hapa huyo. Yaani anaweza akaja kwako, lakini Elia alienda pale akiwa na njaa, yaani Elia ana njaa. Mtumishi wa Mungu ajala, anasikia njaa, Bwana naomba mimi nile kwanza. Kwa alikuwa katika hali ya uhitaji. Lakini mjane akaamua kumpokea. Hapo ndipo maisha yalibadilika. Chakula kikaanza kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Kwa uwe na ufahamu kwamba kila mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anakuletea kwako anayo hatua yako, iwe kiroho, iwe kimwili, hata kwa ushauri, yani anayo hatua. Ila hauwezi kufaidika nayo hii hatua kama haujaishi naye vizuri. Bwana asifiwe sana. Bali pia hata ya nili Elisha na yule mwanamke wa Shunami kule. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 17:9-10. Wafalme wa Pili 17, Wafalme wa Pili 4:8 mpaka 16. Wafalme wa Pili 4 4 8 hivyo. Wafalme wa Pili 4 8 4 8. Anasema hivi, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Bwana asifiwe sana. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba, ndefu endelea. Huyu mama alikuwa hana mtoto. Alikuwa anapita Elisha pale anapita, wanamkaribisha hivi na hivi. Kisa huyu mtumishi wa Mungu, kwani msimjengee chumba pembeni? Maana aliamua kumtunza. Alikuwa haji kwake, alikuwa tu anapita njia kwenda anapoenda, lakini alikuwa anapitia pale. Mama akasema, mume wangu, tumjengee chumba pembeni huyu, na taa na kitanda, awe analala hivyo hivyo hivyo. Huyu mama alikuwa hana mtoto, lakini baada ya Elisha kuingia kwenye chumba, kulala, kula na kushiba, akatoa nabii, bwana, mwakani muda kama huu utapata mtoto. What if asingemkaribisha? Kwamba huyu mimi anihusu. Anihusu mimi huyu. Anaenda huko safari zake, haji kwangu. Mtumishi wa Mungu akaamua apite tu, anihusu. Na mengine angekufa ana mtoto hata mmoja. Alimkubali, akaishi naye vizuri, akatoa unabii, Mama akapata mtoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtumishi ambaye Mungu anakukutanisha naye, ili mradi mtumishi wa Mungu, sio ibilisi sasa, ili mradi mtumishi wa Mungu, Mungu akikukutanisha naye, mimi nakwambia iko sababu. Iko sababu. Na sababu hiyo sio nyingine, Mungu anataka akupigishe hatua yote ile, lakini hatua moja au mbili mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa tuishi na watumishi vizuri. Bwana asifiwe sana. Na tuwatunze. Alimtunza mtumishi huyu. Hakuishia tu kulala au kupita, chakula kizuri hivyo. Akumchukulia poa kwamba hainihusu huyu mimi. Kwani mtumishi wangu mimi wewe, mimi na kanisa langu nasali huko bwana. Na askofu wangu bwana. Hivyo. Lakini kumbe majibu yake ilikuwa nyuma ya mtumishi. Mwanae alikuwa nyuma ya mtumishi. Bwana asifiwe sana. Ndio nakimbia. Tano. Mtu aliyeletwa na Mungu kwako haimaanishi kuwa hatakuwa na mapungufu. Mtu aliyeletwa na Mungu kwako haimaanishi kwamba hatakuwa na mapungufu. Yaani yamkini Mungu amekuletea mtu, lakini mtu akawa ni mkorofi, mbea, ni mwongeaji zile ufikiria. Yaani akawa ana kisilani yani. Lakini Mungu akamleta kwako huyo mtu. Biblia inasema hivi, NITATOA watu kwa ajili yako na kabila za watu. Sitatoa malaika kwamba mbinguni ashuke. Nitatoa watu. Na kama mtu uwe na hakika ana mapungufu yake. Kwa hiyo ukikataa mapungufu ya huyo mtu, yaani ukikataa kuishi mapungufu ya huyo mtu, maana umekataa kuishi huyo mtu, maana umemkataa mtu wa Mungu, maana ile hatua Mungu anakusudia uipige hautaipiga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ambaye Mungu anakuletea kwako, akawa mkorofi, ni mbishi, yaani unamweleza wewe bwana hivi, haelewi. Lakini kwa Mungu amekuleta kwako. Sasa ukiamua kumkataa bwana, bwana kwanza mimi sikutaki bwana, wewe kula 50 zako mimi 50 zangu. Umekataa na baraka ambayo ipo kwa huyo mtu. Tufungue Filemoni 1:10-11. Filemoni 1:10-11. Filemoni 1:10-11. Filemoni 1:10-11. Hii kitabu kina mstari mmoja tu. Anasema hivi: nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa anakufaa sana. Sio kufaa, anakufaa sana wewe na mimi pia. Niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa. Kwa hapa Filemoni anaandikiwa na Paulo, anaandikiwa na Paulo kwamba Bwana, nakuletea mtu wangu huyu. Ni mtu wangu, kuna mmoja kwamba ambaye zamani alikuwa hakufai sana. Huyu anasema alikuwa na tabia ya wizi wizi, sio mwaminifu, si ndio mchungaji? Kwa alikuwa hafai, alikuwa hafai. Kwa hiyo alikuwa na mapungufu. Je, Paulo angemkataa ingekuwaje? Lakini Paulo alimkubali na mapungufu yake yote. Na sasa hivi anasema huyu mtu anakufaa sana. Sio wewe tu, hadi pia ananifaa. Kwa hiyo Paulo aliamua kuishi na Onesimo na mapungufu yake yale yale. Baadaye akaanza kumfaa sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu anaweza akaja kwako ana mapungufu kibao, sio malaika, yani Mungu mwongo, yani Mungu mwongo tu. Huyu bwana hivyo yani. Lakini kumbe huyu mtu miaka mitatu minne mbele atakuwa mtu wa maana sana kwako. Sasa utawezaje kupata hii neema nyuma yake? Ishi naye vizuri. Ishi naye vizuri. Habari Yoshua na wale wapelelezi kwenda kule, kina Yoshua wale ambao walituma watu kwenda kule kupeleleza nchi ya Yeriko, ya Yeriko. Sasa ile Mungu akawaandalia kahaba. Yaani kahaba kabisa. Kwa sababu tunaongea baba kwamba hapa hivi wake zao wangesikia kwamba wamefikia kwa kahaba, wangesemaje? Kwamba kwa nyimbo zote huko umeona nini yeye kwa kahaba. Kwa hawa wapelelezi Mungu alimwandaa kahaba ili awapokee, awasaidie. Na baadaye mambo yalikuwa yamebadilika, yule kahaba akawatorosha, wakaondoka. Kwa safari yao au ile kazi ambayo Mungu alikuwa amewapa waliitimia kwa msaada wa nani? Wa kahaba.
Maana Mungu alimwandaa kahaba ili awasaidie wao kufanikisha safari yao. Bwana asifiwe sana. Kwa maana safari ya Israeli kutoka kule kuingia Yeriko ilikuwa inamhitaji mtu ambaye ni mbovu, ambaye hafai kwa jamii, anaitwa kahaba, ambaye alichangia kwa asilimia kuwalinda wale watu na kuwatoa kwa siri kupeleka ujumbe kule. Sasa Mungu alimtumia kahaba kuwaficha watu. Maana alimwandaa kahaba. Watu wangapi kwako Mungu amekuletea na kulingana na tabia zao, muonekano yao, ukawakataa? Jiulize mwenyewe. Watu wangapi Mungu amekuletea kwako lakini hawakuwa vile ambavyo ulikuwa unataka wawe? Nataka mtu ambaye mwaminifu hivyo hivyo hivyo. Au wanawake wangapi au waume wangapi umewakataa kwa kutokuwa vile ambavyo wewe dada unataka uwe navyo ili huyo mume akuoe. Bwana asifiwe sana. Wangapi? Hafiti, yani ukiongea huyu hafiti, huyu kwangu hafiti kabisa. Yani kuanzia muonekano, yani hafiti kila kitu. Lakini kumbe Mungu amekuletea huyu mtu ndio mtu wako. Kwa hiyo ukimkataa huyo mtu unakuwa umemkataa mume. Bwana asifiwe sana. Hawa nao huyu kahaba, sisi watumishi wa Mungu. Tumekuja hapa kuwakilisha nchi. Tunaenda kulala kwa kahaba kweli. Hivi hata akisikia hapa Yoshua kwa tunalala kwa kahaba anafikiriaje? Vijana hawa nidhamu sana. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemwandaa kahaba ili kuwapeleka kwenye hatua nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujifunze kuishi na watu kwa kuwavumilia na mapungufu yao yote. Naona moja kati ya tunda la Roho ni uvumilivu. Hii iliwekwa kwa makusudi kwamba kuna kuvumiliana. Hauvumilii mtu si au kiti, bwana, hii naivumilia tu, hii naivumilia tu, kile ni kela naivumilia. Unavumilia watu. Bwana asifiwe sana. Kwamba hii kitu bwana kinanikera hiki, mbona kinika hivi? Nakivumilia tu. Hapana. Unavumilia watu. Mungu alifahamu tunda la Roho ni uvumilivu. Maana ili kuweza kuvuna lazima uwe mvumilivu. Mvumilivu ula mbivu. Hata wengi walisema. Sasa wewe umeshindwa kuvumilia na watu wangapi? Na hatimaye ukapoteza kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yao. Labda ukaachana nao, achana mimi bwana. Nimpotezea bwana. Nimpotezea naye bwana. Nimpotezea bwana. Anisumbua tu. Mtu muongo muongo tu mtu. As long as Mungu ameleta huyo mtu kwa hivi, kuna mlango hapo. Hata kama yeye hana, yamkini nyuma yake kuna mtu anayemjua. Bwana asifiwe sana. Ishi naye vizuri. Ishi naye vizuri. Na ile ongea hapa kwamba sita, hiyo sita. Kwamba kila mtu ambaye Mungu ameleta kwako ana watu wengine nyuma yake. Awe mbaya, awe wazuri. Nyuma yake ana watu. Sasa utawezaje kuwapata hao watu? Ni kuishi naye vizuri. Kwa mimi mfano wangu mimi na wewe kijana, kwamba nilipata watu ambao ni wakubwa kumzidi yeye sababu niliishi naye vizuri. Maana nyuma yao watu ambao mimi alinisababisha nikakutana nao. Kwa hiyo ningemkataa Festo asingenisaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu ilifika sehemu akasema huyu jamaa hii nafasi anafiti. Kwa hiyo baada ya kumkubali yeye, huko nyuma kuna watu ambao wakaja wakubwa tu nikawapata kupitia yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Soma habari ya hata ya Ruthu pia. Ruthu asingempata nini? Asingempata Boaz kama angemkataa kutembea na Naomi. Naomi alikuwa hana uwezo wa kumuoa Ruthu. Na wala alikuwa na mtoto ambaye anaweza kumuoa. Lakini nyuma ya Naomi kulikuwa kuna Boaz. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nyuma ya mtu ambaye Mungu amekuletea, kuja kwanza. Ukisoma kitabu cha Luka 22:8-13. Luka 22. Luka 22 mstari wa 8. Sasa hivi akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka twende wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini Mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Yesu anataka kula Pasaka kabla hajafa. Sasa anawaagiza watu kama hivi, nendeni, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Hao watu akina Petro walikuwa hawana shida na mbeba mtungi, walikuwa na shida na mtu ambaye mtungi unaenda kwake. Bwana asifiwe sana. Yaani hawakuwa na shida na mbeba mtungi, lakini walikuwa na shida na mtu ambaye mtungi unakaa nyumbani kwake. Ili wafike kule ambapo inapaswa wafike, ilibidi wakutane na mbeba mtungi kichwani. Ni mwanaume hapo, mtungi kichwani, wasonge naye wala nini, wamfuate tu, wamfuate tu. Atakapoingia wamuulizie mwenye nyumba, bwana, tunataka tule Pasaka mahali hapa hapa na hapa. Kwa nyuma ya mbeba mtungi kulikuwa na mwenye nyumba ambaye ndio Mungu alimwandaa aandae chakula, sehemu ya kula Pasaka wa watu. Kwa wangempoteza mbeba mtungi, wangepoteza kufika kwenye mwenye nyumba ambaye Mungu alikuwa amemkusudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu ambaye unakutana naye uwe na uhakika ana watu nyuma yake. Inawezekana huyo mtu wewe haumuhitaji kwa jinsi alivyo, hizo tu mambo yake, kwa jinsi alivyo, wewe humhitaji, wewe humhitaji. Lakini ana mtu ambaye wewe unamhitaji. Bwana asifiwe sana. Sasa utawezaje kunufaika na mtu ambaye wewe unamhitaji? Lazima ukubali kuishi naye mbeba mtungi vizuri ili ufaidike na mtu ambaye wewe unamhitaji. Bwana asifiwe sana. Yamkini Mungu amekuletea watu ukawakataa, ukaishi nao vibaya, ukawadharau kwamba atanifaa nini huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini uwe na uhakika. Nataka tuombe Mungu kitu kimoja, kwamba Mungu akuletee watu sahihi. Hata kama alikuja ukampoteza, Mungu amrudishe au akuletee mtu sahihi. Bwana asifiwe sana. Sababu kila hatua unataka kupiga ina mtu nyuma yake. Fikiria habari ya jemedari wa vita ambaye alikuwa na ukoma, Naamani. Naamani alikuwa na ukoma. Ila alikuwa na binti yao wa kazi ambaye alikuwa hana cha kumsaidia. Lakini akasema yule binti akasema kwamba huyu mtu huyu akikutana na nabii wetu Elisha atapona. Kwa yule jamaa alikuwa na vyeo, alikuwa na fedha, alikuwa ni amiri jeshi wa hiyo sehemu, alikuwa na kila kitu, lakini alikuwa na shida ya ukoma. Lakini yako wewe inamhitaji mtu. Bwana asifiwe sana. Lakini ana shida na ukoma. Inawezekana wewe una kila kitu, lakini yako wewe inamtaka mtu. Lakini ya Naamani ilimtaka huyu binti ili amuunganishe na nani? Na Elisha. Bwana asifiwe sana. Sasa inakuwaje kama Elisha angekuwa huyu binti anamtesa? Elisha huyu jemedari alikuwa amjali. Unajua mpaka binti alikuwa kuongea hivi, maana kaona huyu mtu anateseka, lakini ana kila kitu. Ni mtu mbona anateseka? Angeenda sehemu fulani huyu angepata uponyaji wake. Kwa hiyo kwenye kila hatua baada ya kupiga, uwe na hakika kuna mtu nyuma yake. Sasa unawezaje kuishi na watu kama una invest? Simame juu, simame juu. Sijamaliza bado, lakini tunaishia hapa. Ishi na mtu kama una invest, kama unawekeza, kama unawekeza, kama unawekeza. Tuambie Mungu kwamba yamkini Mungu alituletea watu tukawachukulia poa, tukawakataa, tukawapotezea, hawanifai, hanifai, hanifai, hanifai. Mungu aturehemu, atuletee watu, hata kama sio wale, lakini atuletee watu Bwana asifiwe sana. Mungu akitaka kukubariki wewe anatumia watu, kukuinua wewe anatumia watu, kukubadilisha wewe anatumia watu. Lakini watu wao umeshawakataa, hata na mazao hauna. Lakini tuombe Mungu kwamba atuletee watu sahihi ambao watafanya tupige hatua sahihi. Tuombe ndio kuabudu kanyike. Tunahitaji watu sahihi ili kupiga hatua sahihi.
Ni wewe Yesu unayeweza, ni wewe Yesu unayeweza, ni wewe Yesu, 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 wastahili Bwana Yesu, ni wewe Yesu. Oh, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu, karibu Yesu, nakuhitaji Bwana Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, nakuhitaji Bwana Yesu, Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, wastahili ni wewe Bwana Yesu, hakuna kama wewe Bwana Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu,
Muombe Mungu akusaidie, akuletee watu sahihi. Yamkini ulikuwa nao ukawapoteza. Muombe Mungu akurehemu, akuletee watu sahihi ambao watakaopiga hatua sahihi.
unayeweza, ni wewe Yesu
Mungu anatumia watu. Kwa ili upige hatua unahitaji watu. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie, atuletee watu sahihi kwenye huduma zetu, kwenye kazi zetu, biashara zetu, kila sehemu Mungu atuagizie watu sahihi.
unayeweza, ni wewe Yesu unayeweza, ni wewe Yesu
Jehova Mekadishem, Jehova Rofeka, Bwana Mungu wa Israeli, Bwana Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa neno lako Jehova Kadishem.
unayeweza. Hakuna jambo linalokushinda Bwana Yesu, hakuna jambo lililo gumu mbele zako.
Bwana, umesema nasi kwa habari ya nguvu ya watu waliotufanikisha. Bwana, yamkini kuna saa tumepoteza watu kwa kutoishi nao vizuri.
Ni wewe Yesu
Turehemu, tusamehe, tutakase, tuoshe, tusafishe.
unayeweza,
Na sasa hivi Bwana, tuagizie watu wema, tuagizie watu sahihi kwenye huduma yetu, kwenye kazi zetu, biashara zetu, familia zetu, tuletee watu sahihi.
unayeweza, ni wewe Yesu
Jehova Mekadishem, sisi hatuwezi bila wewe. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana.
unayeweza.
Mama yule mpe mtu sahihi, kijana yule mpe mtu sahihi, baba yule mpe mtu sahihi.
Hakuna jambo lililo gumu mbele zako Bwana Yesu, hakuna jambo linalokushinda Mungu wetu.
Jehova Mekadishem, tuletee watu sahihi kwa maisha yetu, watu wenye faida na kutusaidia.
Ni wewe Yesu
Tuletee watu sahihi kwa maisha yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakuinua.
twakuhitaji Mungu wetu,
Tunaomba Bwana utupe watu sahihi sawa sana na mapenzi yako.
twakuhitaji Yehova Yire.
Nenda, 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 nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, usinyamaze kimya. Hili ni somo la wakati. Mwambie Bwana, asante kwa ujumbe wa neno lako. Ninaomba kwenye maisha yangu unipe watu sahihi watakaonisogeza mbele, unipe watu sahihi watakaonipa hatua nyingine mbele. Mwambie Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu umeniona mimi ni wa thamani. Asante kwa sababu umenipenda. Oh, umesema Bwana utanipa watu watakao nipeleka hatua nyingine mbele, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu akuondolee watu watakao kukwamisha, lakini Bwana akuletee watu watakao kupeleka hatua nyingine mbele kwenye ndoa yako.
Watu watakao kupeleka hatua nyingine mbele kwenye huduma yako. Mungu akuletea watu watakao kupeleka hatua nyingine mbele kwenye biashara yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kataa watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Kataa watu ambao sio sahihi. Shetani anakuletea watu ambao sio sahihi. Mwambie Yesu, napangua, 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 napangua. Nakataa watu ambao sio sahihi kwenye maisha yangu. Nakataa watu ambao sio sahihi wanaoletwa na adui kuvuruga maisha yangu, kuvuruga usichana wangu, kuvuruga utumishi wangu, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako tunamuondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako tunamuondoa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu malango ya giza, tunaharibu watumishi wa kipepo kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Toka kwa mwana kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako na nguvu zako. Yes. Ukiwa umefunika macho yako, ukiwa umefunika macho yako, taratibu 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 taratibu, ukiwa umefunika macho yako, jiulize swali hili ndani ya nafsi yako kwamba tunapomwambia Mungu atuletee watu sahihi kwenye maisha yetu, jiulize swali hili kwamba je, wewe ni mtu sahihi kwa watu wengine? Unapomwomba Mungu akuletee mtu sahihi kwenye usichana wako, kwenye uvulana wako, sijui kazini kwako, mahali kwingine kokote, jiulize wewe, je, ni mtu sahihi kwa mtu mwingine? Wewe ni mtu sahihi kwenye kwaya? Una mchango wa kuifanya kwaya iendelee mbele au mchango wako ni kuifanya kwaya ife? Wewe ni mtu sahihi kwenye praise? Una mchango wa kuifanya praise iendelee mbele au una mchango wa kuifanya praise ife? Je, wewe ni mtu sahihi kwenye hili kanisa? Una mchango wa kulifanya liende mbele au una mchango wa kulifanya lidumae? Wewe ni mtu sahihi kwa huyo mume aliye